Tumekombolewa. Somo langu hili fupi linasema uovu wako utakurudia, na kila jambo jema ulifanyalo ni heri kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uovu wako utakurudia, lakini pia kila jambo jema ambalo unalifanya ni heri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukafanya jambo baya kwa mwenzako ukadhani unamkomoa, kumbe unajikomoa. Unaweza ukamtegea mwenzako mashimo, mitego mikubwa ya ajabu, ukizani unamkomoa, kumbe unajikomoa, kumbe unajitega mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwenye kuchimba shimo atatumbukia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia mwenyewe humo humo anamochimba. Ndio maana nikasema uovu wako utakurudia, lakini yale mambo mema, yale mambo mazuri unayoyatenda yatakuwa heri kesho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotengeneza mazingira mabaya kwa mwenzako, unatengeneza kesho yako iliyo mbaya. Lakini unapotengeneza mazingira mazuri kwa mwenzako, unatengeneza kesho yako iliyo nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumekombolewa kanisa. Unakwenda pale pahali pengine unaweza ukachimba shimo, kuna nyoka. Wale nyoka watoke wakamng'ate fulani, nyoka wakatoka wakakung'ata wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakata mti ili umdondokee fulani, utakata mti utakudondokea wewe mwenyewe. Kwa sababu unapokuwa unatengeneza mazingira mabaya au mazuri, ni sehemu ya maisha yako, na Mungu huwa analipa kwa kadiri unavyotenda. Hakuna atakayetenda mabaya akalipwa mazuri. Hakuna atakayetenda mazuri akalipwa mabaya. Mtenda mabaya atalipwa kwa ubaya wake. Mtenda mazuri atalipwa kwa uzuri wake. Kwa hiyo uovu wako utakurudia, lakini pia uzuri wako utakurudia. Kwa hiyo amua leo kutengeneza kesho yako iliyo salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa. Unapotengeneza mazingira mabaya kwa mwenzako, jua yale mazingira ni ya kwako pia. Yule mtu haishi hewani, anakanyaga hapa ardhini. Wewe hauishi hewani, unakanyaga hapa ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua hata yule aliyefanikiwa ni kwa sababu yako wewe. Yule tajiri mwenye mali nyingi ni kwa sababu wewe upo. Unafikiri zile bidhaa zake angemuuzia na wewe usingekuwepo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba eti matajiri wanauzana matajiri kwa matajiri?